Yes, bwana, baada ya yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hatimaye sasa mama yake na Zuchu ameweza kufunguka kwa namna moja ama nyingine kile kitu ambacho tuliweza kuambiwa kwamba Zuchu na Diamond wameweza kuachana. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Bongo Media, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Sasa mama yake na Zuchu ameweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine ya sakata zima la binti yake na mpenzi wake. Sasa yeye anakwambia kiukweli kabisa kuna vitu ambavyo yeye anapaswa kuambiwa, lakini kuna mambo madogo madogo ambayo Zuchu yeye anaona kabisa kwamba haya naweza nikayamaliza mwenyewe, na hivyo anamalizana nayo. Lakini pia vile vile anakwambia hakuna kitu ambacho kitashindikana, lakini pia vile vile anakwambia ana matamanio makubwa sana ya kuweza kuona binti yake anaolewa. Na what a good news ni kwamba pia aliweza kuzungumzia ile issue ya Diamond Platnumz aliyoweza kusema kwamba atamnunulia nyumba Zuchu huko Zanzibar. Akasema kwamba kiukweli hakuna siku ambayo atafurahi kama siku hiyo, kwa sababu litakuwa ni jambo kubwa, lakini pia vile vile utakuwa ni upendo usioweza kukithirika, kwa sababu Diamond Platnumz atakuwa anaendelea kuonesha mapenzi ya wazi wazi pasipo kuweza kuficha kitu chochote kile. Lakini wakamhoji na kusema kwamba kuhusiana na issue ya yeye na mama Dangote, hapa Bi Khadija Kopa akasema kwamba kama siku zote ambavyo amekuwa akiendelea kuzungumza, amekuwa akisema kwamba hakukuwa na ukaribu wa namna hiyo kati yake yeye na mama Dangote. Kwa sababu gani? Ukizingatia hata kwenye masuala mazima ya kazi ni watu ambao hawaingiliani kwenye miingiliano ya kazi, lakini anakwambia yanapotokea masuala ya wao kuweza kukutana, basi huwa kama ni watu ambao huzungumza kila siku, kwa maana kwa namna moja ama nyingine combination yao huwa inabaki pale pale. Ni sawa na ule usemi ambao unasema kwamba si kwamba kila siku nazungumza na wanangu, lakini ninapokutana nao huwa inakuwa kama kila siku tunazungumza. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha Bi Khadija Kopa, mama yake na Zuchu. Lakini anaendelea kusema kwamba kama kweli Diamond Platnumz anataka kuweza kumuoa Zuchu, basi anapaswa kuweza kufuata taratibu na sheria zote ili aweze kumweka mtoto huyo ndani. Lakini anadai kwamba mambo yaliyopo ni mambo makubwa sana, kwa sababu anakwambia siku zote mapenzi ni maridhiano baina ya watu wawili. Kwa hivyo yeye hawezi kuingilia mahusiano ya kijana wake, ya binti yake na mtu wake. Na anasema kabisa kwamba Diamond amekuwa ni mmoja wa watu wa muhimu sana kwenye career ya muziki wa Zuchu, na hivyo yeye hana shaka yoyote ile. Hata kama leo hii Simba atasema anamuoa Zuchu, yeye azungumze yeye ni nani. Anasema kwamba walikutania wapi, walikubaliana nini, yeye hicho kitu hajui, bali atachotaka kujua ni kwamba huyu ndiye mtu aliyeweza kunitambulisha, basi yeye atapitisha kama mama au kama mzazi na binti yake ataolewa. Jamani, naweza nikasema hii ni open mind kabisa, kwa sababu hajataka kuweza kuleta longolongo. Kuna watu wanakuwa wanasema kwamba oh, binti yangu akitaka kuolewa na fulani, kiukweli nitakataa au sitoweza kuruhusu kitu hicho, lakini mambo yanakuwa mengi sana. Lakini kwa upande mwingine Bi Khadija Kopa yeye ameamua kuwa muwazi na kusema kwamba lolote lile litakalotokea basi yeye atabariki. Na anakwambia Zuchu amekuwa ni mtu mmoja poa sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukamkuta hayupo sawa, lakini yeye akawa anaonesha kabisa mambo yote yapo vizuri, na anajua kabisa kwamba kwa namna gani anaweza akayasolve matatizo yake. Na si kila tatizo unatakiwa kuweza kupeleka kwa mzazi, kuna mengine unatakiwa uweze kukabiliana nayo kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza kutunza usiri wako na kuweza kutunza mambo yako yanayokuzunguka. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo Bi Khadija Kopa, mama yake na Zuchu, ameweza kufunguka kwa namna moja ama nyingine, lakini kubwa kuliko anawabariki kila kitu ambacho kinatakiwa ambacho wamepanga kuweza kukifanya basi wakifanye kwa ukubwa. Nini maoni yako? Baki nasi, asante sana.